Kwa hiyo cha kufanya kabisa unabonyeza alama ya window. Ukibonyeza alama ya window kwenye kompyuta yako, kama umesha install, kama umeshanunua kompyuta imesha installiwa hii Microsoft Office zimo, Word nyingine au window nyingine za zamani, ukiinstall window, ukipiga window inakuja na hizi Office, lakini Windows 10, Windows 11 au Windows 11 yenyewe mpaka uinstall hizi Office, na Office hii inakuwa na kialama cha namna hichi. Ukiangalia vizuri hapa ina hizi zote, ya kwanza ni Word, ya pili ni Word, ya Excel, Publisher na kadhalika. Therefore, ukishafungua ukibonyeza kialama hapa, kuna kialama kinakwambia type here to search, kinaitwa Kantala mwingine au kinaitwa search engine. Wewe unakibonyeza una search Word, ukiandika W2 Word inakuja hii hapa, au na double click unaiopen. Kwa hiyo uki double click ukaiopen itafunguka hivi. Unaweza ukaweka kasa lako hapa uka right click then ukaweza kuihamisha hii window. Hii ni window ya Word. Kwa hiyo ukifungua itakuja sehemu hizi, itakuja sehemu blank. Kwa hiyo sisi tuende blank, bonyeza double click kwenye blank document. Baada ya hapo uta enlarge. Ukishafungua ya Word itakuwa inaonekana hivi. Baada ya kuifungua hapo, unaweza uka type chochote, lakini uwezo uka type chochote kabla haujaangalia hizi component zake cha upande wa document hapa. Kwa hiyo hapo tunasema ni document name. Kwa hiyo cha kwanza kabisa inabidi uende kusave document yako. Mimi naenda nabonyeza faili, nikibonyeza faili nakuja hapa nakwambia naenda save as. Kwa hiyo save ya kwanza ina maana kuna document ambayo nimesave huku, kuna document ambayo nimeisave, document ambayo nimeisave. Kama nimeisave document yangu, ina maana naenda kuwa na resave tena. Therefore, kama ni mara ya kwanza nabonyeza save, nabonyeza save hapa, nabonyeza save na browse kwenda kusave sehemu ambayo nahitaji document yangu iwe. Nikiangalia hii hapa juu kuna hizi tab, home tab, hizi ni tab. Kwa hiyo kuna file, home, insert, design, layout, reference, mail, review, view, help, tell me to what you want to do. Kwa hiyo hizi ni tab. Baada ya kuangalia tab, kuna na ribbon. Kwa hiyo kila moja ukibonyeza itakuwa na display ribbon zake ambazo ni component za kila moja moja. Kwa nikibonyeza insert itakuja na ribbon kama table, picture, shape, camera, screenshot kadhalika. Kwa hiyo nikibonyeza moja moja hapa itakuwa inaleta component zake. Lakini hii window itakuwa na sifa zifuatazo. Cha kwanza, hii window ukibonyeza hapa inakwambia sign in, ina maana wewe ni document hii huwa unaenda kusign in au kusign up kama the user. Hapa inakwambia ribbon display option. Hapa inakwambia minimize. Kwa hiyo nikibonyeza minimize ina maana naitoa, naenda kuitafutia hapa kwenye desk, task desk start, kwenye task bar hapa. Kwa hiyo ukiwa unaona program iko hivi ujue ipo kwenye use inatumika. Kwa hiyo nikirudisha na naibonyeza nairudisha, kwa hiyo hapa nimeona minimize, hapa ni restore down or maximize. Kwa mfano nikibonyeza hapo naona inarudi kwenye, inakuwa kiwindow kidogo, ina maana nime restore. Kwa hiyo nikirudisha tena hapa nime enlarge. Hapa nakwambia ni cut. Angalia moja moja. Kwa hiyo nikibonyeza hapa home, nikirudi hapa home italeta component za home za kuformat document. Kwa mfano naenda kuziangalia kazi yake, naandika Tanzania, naandika Tanzania. Kwa hiyo component za home zote hizi, component zote ribbon na tab zote za kusaidia wewe uweze kuformat document document yako. Kwa mfano nikishaandika Tanzania hivi, nikiandika Tanzania, nikitaka ni format Word yangu hii au ni format document, cha kwanza inabidi ni highlight lile neno ambalo naenda kuliformat. Na ku highlight kama natumia mouse ni kubonyeza right click, left click, nikae nimekandamiza, alafu una highlight kabisa. Au shortcut nayo itapata, una control, unakandamiza control alafu na A kwamba nime highlight, na maana hapa nimeliselect. Nikiliselect kuna window nyingine itakuja, sub window itakuja hapa, lakini hii sikuchanganya, naweza ikaja ikarudi, ila itakuwa inafanana na hii ya juu kabisa hapa. Therefore, baada ya kuliformat baada ya kuli highlight naanza kuliformat ili neno langu. Tunaanza hapa kwenye font name hapa kwenye font. Kwa hiyo nikibonyeza hapa font zinakuja tofauti tofauti ambazo mimi nazihitaji. Times New Roman. Kwa hiyo nabonyeza hapa, kwa hiyo word yangu au neno langu hili limeshakuwa kwenye Times New Roman. Kwa hiyo hapa ni font. Therefore hapa pembeni kuna namba. Kwa hiyo font size. Hii ni font name, hii ni font size 20, 20. Nachagua 26 size, font size. Therefore hapa kuna B. B hapa nikibonyeza B tena hapa ina maana neno langu nimelibold. Nikirudia tena hapa nimeli unbold. Kwa hiyo nikibold hapa nalibold neno, lakini nikibonyeza hapa na italicize, linalala hapa. Kwa hiyo ukibonyeza pembeni kuna mistari mingi mingi inakuja. Kwa mfano hapa unaona mstari umebadilika hapa, unaona mstari umebadilika. Sasa kwa hiyo hapa ni format, lakini hapa naenda kuli styles inaitwa cut through, na maana napigia mstari nalikata, nikibonyeza hapa nalitoa. Therefore hapa x ikiwa ni subscript, na maana x ipo chini na ina maana naenda kulipunguza neno langu, nilipunguza na nirudisha hapa subscript naliongeza hapa, nipunguza, ina maana hapa ilikuwa inakuandikia font lote hili ilikuwa linamaanisha font. Kwa hiyo hapa na penyewe hivyo hivyo kuongeza, aliongeza size. Kwa hiyo ukibonyeza hapa unaona size hapa inaongezeka, nikirudisha hapa unaona size inapungua. Lakini nikirudi hapa tena naenda kuliformat neno langu hili kwa kulipa color na kadhalika. Ina maana hapa nalipa color, hapa nimelipa color ya neno effect. Hapa nimelipa color yenyewe neno, kwa mfano blue, neno lote hapa nalipa color neno langu hili nalipa color, lakini hapa ilikuwa ni background. Nikitoa nikasema no color, ina maana itakuwa linaonekana hivi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumemaliza kwenye kuformat. Kwa hiyo hapo unaweza ukafuta hapa, naweza nikafuta yote niliyokuwa nimeweka hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa hadi hapa tulikuwa tunasema ni font formatting au formatting font, formatting font. Hapa nimelibold, hapa nimeliongeza. Kwa hiyo hapa ni formatting font. Tumekuja kwenye paragraph. Hapa ni paragraph. Nataka nilipange katikati. Hapa nimeleta katikati right, left, left. Hapa nimelipanga. Kwa hiyo mimi nataka likae katikati, likae katikati. Kwa hiyo hapa ni paragraph. Paragraph mimi nataka nilipe rangi, nalipa rangi neno langu, neno la paragraph yote nalipa rangi au naliondoa, nalipa rangi ya blue neno langu hili. Kwa hiyo hapa, kwa hiyo naweza nikalipa bullet, nikalipa bullet hizi. Hizi ni bullet, ina maana hapo unakuwa unawapa bullet kulingana na document yako ambayo itahitaji. Therefore hapa ni kupanga herufi ndogo A, A up to Z, ina maana lisort hilo neno langu na lisort. Kwa hiyo hapa ina maana hapa ni heading type. Heading type unawapa heading type ya namna gani? Kwa hiyo unaona ninavyobonyeza heading type inakuja. Hii ilikuwa ni style. Kwa hiyo kuanzia hapa ni formatting font, hapa ni paragraph, hapa ni style.
Hapa ni style.